Kweli na mimi nimeona hizo taarifa, tumeziona zinasambaa kwamba kuna watoto wamefukuzwa shule kwa sababu wazazi wao ni wanachama wa Chadema. Tunafuatilia tujue ukweli wa taarifa hizi. Tayari timu ya wadhibiti ubora inaelekea kwenye shule hiyo, kwa hiyo tutapata ukweli wa jambo hili baadaye. Lakini pamoja na kila kitu, napenda tena kusisitiza kwamba shule zinaongozwa kulingana na miongozo, kulingana na sheria na taratibu ambazo zinawekwa, na haiwezekani mwalimu mmoja ajitungie sheria zake mwenyewe. Vyama vya siasa vipo kwa mujibu wa sheria. Hakuna mwongozo, sheria wala maelekezo kwamba mwanafunzi atengwe kwa sababu ya mrengo wa kisiasa wa mzazi wake. Rais wetu amesema hata mabinti waliopata mimba, ujauzito, tuwarudishe shuleni. Sembuse watoto wa wazazi ambao kwa hiari yao wamechagua chama chochote cha kisiasa kuwa wanachama, na vyama hivi vimesajiliwa kisheria. Kwa napenda nisisitize, hakuna ubaguzi kwa mtoto yote Mtanzania. Kila mmoja anatakiwa kusoma shule. Serikali inajenga shule nyingi sana, na maelekezo ya rais wetu ni kwamba tuhakikishe kila mtoto anasoma. Baada ya kupata taarifa kamili ya jambo hili na kuwa na uhakika, tunaamini hatua stahiki zitachukuliwa. Lakini kama ni kweli, itakuwa ni jambo la ajabu na la kusikitisha sana. Zaidi ya hapo, tusubiri taarifa kamili tutakapoipata.